ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna bi asl ghayat min alkhairati fil hayati wa ba'da almamat wa ba'd. Tukiendelea kueleza hasa kuhusu watoto na wazazi, tulieleza haki za wazazi, vipi watoto wanafaa kuwaheshimu wazazi wao na kuwatii wazazi wao na kutekeleza namna sheria ilivyotuamrisha tuishi na wazazi wetu. Na tumeanza hivi karibuni kuzungumza kuhusu na wazazi nao ni majukumu gani wamepewa kuwatizama watoto wao, ili wale watoto wawe ni watoto wazuri ambao baada ya wao kuondoka watabaki wakiwaombea dua, na yale mafunzo waliokuwa nayo watoto pengine watarithi iwe inaendelea. Ndio tunakuta Nabii Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu akisema, Rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu nipe katika watoto ambao watakuwa ni wazuri. Akasema, wajali lisana sidqin fil akhirin, na ujalie watakaokuja baada yangu wawe wananitaja kwa uzuri, kwa yale mazuri nimefanya. Ikiwa itaendelezwa, itakuwa bado umri wake huko, uhai wake huko, mafunzo yake bado yanasaidia watu, na yeye mwenyewe amekushaondoka. Hii ndio umuhimu wa watoto. Tukimtizama Mtume SAW sallam katika Hijatul Wadaa, hija ambayo ilifanyika mwisho wa umri wake, baada ya hija hii hakufanya nyingine, inaitwa Hijatul Wadaa. Mtume sallam aliwahimiza Waislamu, ausu bin nisai khairan, ninawahusieni muwe munaishi na wanawake kwa uzuri, munawafanyia mambo mazuri. Mtume sallam akawaambia, innakum akhatumuhum bi amanatillah, muliwachukua wanawake, yani mliwaoa wanawake wakiwa ni amana kwenu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na mkahalalisha ile starehe yenyu na wao kuwa pamoja kwa tamko la Mwenyezi Mungu. Yaani mwanzo mliwachukua wakiwa ni amana mmepewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lazima muwalinde. Amana lazima uitizame. Inna Allaha yamurukum an tuaddi al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl. Mwenyezi Mungu anawaamrisha ile amana mliopewa muitizame vizuri, na ikirudi kwa mwenyewe iwe haina uharibifu wote, muitekeleza namna ilivyokuwa. Anasema wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na mkahalalisha ule uchi wao, yani miili yao kustarehe nao kwa kutamka neno la Mwenyezi Mungu. Anasema faqilu ayuha nas, basi zingatieni sana haya maneno. Wanawake mliochukua kama amana kwa Mwenyezi Mungu na mkahalalishiwa wanawake hao kustarehe nao kwa maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema basi haya mambo yanataka muyazingatie sana. Akasema fa inni qad balaghtu, basi mimi nimeshawafikishia yale niliopewa na Mwenyezi Mungu niwafikishie. Hii ni moja katika yale niliopewa niwafikishie, msisahau jambo hili. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema intaafu, ikiwa wanawake watafanya mambo pengine yasiwaridhisha, mkawaachia. Neno afu ina maana ya kusamehe. Neno afu ina maana ya kuwa kilichozidi ukamwachia. Kwa mfano, mwanamke anataka pengine sukari, ukampa pesa, akinunua sukari kuna balance kidogo ikabaki, ukamwachia afu. Yani hiyo ni kitu ambacho hakutaka, lakini umemwachia. Ah, ni mke wangu, hiyo balance amebaki nayo, pengine atatamani kitu atanunua. Wa intafu. Alafu ina maana namna ile, unaweza, ina maana ya kusamehe na ina maana ya kumwachia mtu kile kilichozidi ile mahitaji yake.
Anasema watasfahu, na ikiwa mtawafanyia wanawake mazuri mazuri, mwanamke anaweza akakukosea ikawa anastahiki adhabu fulani, lakini ukaacha kumpa ile adhabu ambayo amestahiki kwa makosa alofanya, na pia ukazidi kumfanyia mambo mazuri, afu. Alafu anasema wataghfiru, na pia kuwasamehe wanapokosa. Ikiwa mtafanya hivi, basi na nyinyi pia Mwenyezi Mungu atawatizama hivyo hivyo namna mlivyowatizama wake zenu. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe makosa na ni mwingi wa rehma. Haya tunayazungumza haswa kuhusiana na watoto, kwa sababu malezi ya watoto inaanza kutokana na mama. Huyu mama umekaa naye vipi? Umemlea vipi? Umemtizama vipi? Maisha yake na wewe yako vipi? Unapomfanyia mwanamke mambo mazuri, ukamtizama katika kila hali, ukiwa na kitu ukimpa kilichozidi ukamwachia, amekosa pengine, badala ya kumadhibu kwa lile kosa ukamwachia na ukamtengeza akasahau hata yale makosa aliyoyafanya, na makosa haswa yakitokea ukawa utamsamehe, na Mwenyezi Mungu atakufanyia hivi hivi. Hapa ndio malezi ya watoto yanaanza. Ndio Mtume salama anasema mtu anapokutana na mke wake, wanapokutana kwa lengo la kukutana kimwili namna tulivyoamrishwa, awe atamuomba Mwenyezi Mungu dua ili Mwenyezi Mungu abarikie kile kitendo ambacho watakutana kukifanya kiwe na baraka, na sheitani ambayo huingia kuharibu mambo ya watu, iwe Mwenyezi Mungu atamweka mbali. Kwa hivyo naambia, unapotaka kukutana na mkeo, mkiwa wawili katika kitendo ambacho mumehalalishiwa, kuna dua Muislamu anatakiwa uombe, useme Allahumma jannibna shaitana wajannibi shaitana ma razaqtana, Mwenyezi Mungu tulinde na shetani, mkinge shetani asisogee karibu na sisi, wala kitendo hiki asiwe na fungu ndani yake. Wajannibna shaitana ma razaqtana, na tukipata chochote utakachoturuzuku, ikiwa ni mtoto wa kiume, ikiwa ni mtoto wa kike, basi pia huyu mtoto umkinge shetani asipate njia ya kumwingilia. Hapa sasa mnapokutana, kwa nini unasema Allahumma jannibna shaitana, Mungu tukinge na shetani, wajannibi shaitana ma razaqtana, na ukinge kile utakachoturuzuku na huyo shetani. Yaani mkipata mtoto pia yule mtoto Mwenyezi Mungu amkinge shetani asimsogelee karibu. Hii ni jambo ambalo ni muhimu sana. Ulimchukua mwanamke kwa amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, umehalalisha kukutana naye kwa jina la Mwenyezi Mungu. Katika majina ya Mwenyezi Mungu ni hapo unapokutana naye kimwili, unaomba dua Mungu akulinde wewe na shetani na alinde utakachokizaa ama mtoto atakayepatikana na huyo shetani. Hapa ndio mwanzo ya watoto, tunaanza fikra za watoto kuwa katika akili zetu. Na mtu unapopata mtoto, kitu kikubwa, jambo la kwanza, istihbabu albishara wa tahnia. Kwanza unatakiwa unapopata mtoto, pale mwanzo tumezungumza mama kumsamehe, kumwachia kilichozidi na kumfanyia mazuri pale anapofanya makosa. Haya ndio malezi. Unapokutana naye wewe utataja jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na mtoto mtakayepata na huyo sheitani. Hapa sasa ni malezi. Kwa hivyo mwanamke umtizame kwa uzuri. Anapokuwa na mimba, mama anahitaji sana usaidizi wa mume wake, mume awe karibu naye. Wakati mwingine huwa na maradhi ya kutapika, wakati mwingine huwa na maradhi ya kuchukia vitu fulani fulani, wakati mwingine huwa hata mume wake hataki asogee karibu naye. Wakati mwingine kuna mambo mazito hupatikana mwanamke anapokuwa na mimba. Haya yote ni majukumu na ni amana unatakiwa utizame. Mke wangu anatapika sana sana kwa sababu ana mimba. Mke wangu hataki kuzungumza na fulani kwa sababu ana mimba. Mke wangu pengine hataki kukaa mahala fulani, hataki kufanya kazi fulani. Haya yote lazima uyaelewe. Mwanamke anapokuwa katika na mimba huwa hali yake inabadilika, tabia inabadilika, hata yale anayoyataka pengine mazuri huwa anayachukia. Kwa hivyo hapa wewe mume una mtihani mkubwa sana. Mke wako anapokuwa katika mimba usimchukulie namna unavyomchukulia akiwa hako na mimba. Hali yake huwa imebadilika, mambo yake huwa mazito na huwa ni mtihani mkubwa kwako. Wengine huachana na wanawake katika hali kama hii kwa sababu huona mambo ambayo hajazoea. Kwa hivyo hapa tunaambiwa Jambo la kwanza uombe dua unapokutana na mke wako, Mungu akulinde na shetani. Pengine shetani asababishe mkaachana. Mungu akulinde na shetani, pengine tabia ambayo utaona imebadilika kwa mke wako isikubadilishe na wewe. Kwa hivyo hapo ndio malezi. Utamtizama mwanamke kwa uzuri, kwa huruma, kwa amani, kwa hali yoyote ile itakayekuwa, mpaka pale atakapojifungua. Hiyo ndio kuilea ile mimba. Mama amebeba mimba katika tumbo na wewe umembeba yule mama kwa tabia yako na mambo yako. Hapo tutizame namna hili tukiwa wanaume. Jambo lingine ambalo ni muhimu pale unapopata mtoto sasa. Umemtizama mama yake kwa kuvumilia, kwa mambo mazito, kwa kumtizama namna anavyotaka, kumwendesha namna anavyoridhika. Sasa mtoto amepatikana. Mtoto anapopatikana, istihbabu albishara wa tahnia inda alwilada ni jambo linapendeza sana. Kwanza bishara, furaha. Jambo la bishara ni jambo la furaha. Mtoto akipatikana, kila unapoonesha furaha kwa yule mtoto, mama pia huwa anafurahi, kwa sababu anashukuru ile kazi aliyoifanya kumlea yule mtoto katika tumbo yake ni kazi ambayo imetoa matunda mazuri. Tutizame Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia, walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salama qala salam. Malaika walikuja kwa Nabii Ibrahim na bishara ya kumbashiria kuwa mke wake atapata mtoto. Wakaambia salama, tumekuja kwa amani na tumekuja kukuletea habari nzuri. Naye akaitika salamu, akakubali amani walioletewa, akambashiria kuwa atapata mtoto. Yule mwanamke ikawa ni furaha kubwa sana. Kwa hivyo unapopata mtoto, mwanzo uwe na furaha, uwajulishe watu nimepata mtoto, watu waje wamuone yule mama, waoneshe furaha, mtoto amepatikana katika boma. Iwe ni jambo ambalo la kufurahisha, isiwe masikitiko, majonzi na huzuni. Iwe ni furaha katika boma kuwa mtoto amepatikana. Tukimtizama Nabii Zakaria, Nabii Zakaria naye aliomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto baada ya kuwa na umri mkubwa, umri ambao lao zama zetu hizi ingekuwa ni mtu amekushakata tamaa, lakini kwa vile walikuwa na mapenzi na Mwenyezi Mungu na walikuwa karibu na Mungu, wao waliamini chochote ambacho anaomba ni wepesi kwa Mwenyezi Mungu kumfanyia. Kwa hivyo akawa anaomba mtoto, ndio pale akaja malaika, fanadatul malaika, malaika walikuja kwa Nabii Zakaria, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, yeye yuko katika mihrab anafanya ibada zake. Wakaambia anna Allaha yubashiruka biyahya, Mwenyezi Mungu anakubashiria kuwa utapata mtoto ambaye ataitwa Yahya. Kwa hivyo bishara ni jambo zuri. Nabii Ibrahim, tukiendelea kutizama Qur'ani ya Zakaria, anasema inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia, tunakubashiria utapata mtoto anaitwa Yahya, na jina hili la Yahya hajapatikana mtu yoyote alikuwa na jina kama hili. Tutizame katika sera ya Mtume sallam. Mtume sallam baba yake alifariki kabla hajazaliwa Abdullahi, akawa na mama tu. Ikawa watu wana hamu sana huyu mama. Kisa cha Abdullahi tukikieleza ni kirefu, ambacho hapa sio lengo. Lengo ni kuonesha ile bishara, vipi inatakiwa tupeane bishara wakati mtu anapopata mtoto. Anasema huyu Abu Lahab. Abu Lahab alikuwa ni ami ya Mtume na alikuwa ni mmoja katika watu ambao ukisoma historia, ukisoma tarikh, alikuwa na chuki kubwa na Mtume. Baada ya Mtume kushakuwa mkubwa na kuonesha ujumbe aliotumwa na Mwenyezi Mungu na kuonesha amekanusha masanamu, hataki watu waabudu vitu kama hivi, hapo ndio uadui ulipatikana. Lakini pale Mtume sallam alipozaliwa alikuwa na kijakazi akiitwa Thuwaiba. Huyu Thuwaiba alikuwepo pale Mtume sallam akizaliwa. Kitu cha kwanza alipoona mtoto amezaliwa na ni kijana, alikimbia kwa amu ya Mtume Abu Lahab kwenda kumbashiria kuwa mtoto amezalikana katika nyumba ya Abdullahi. Baba alipofariki, watu wakaona huyu mama amebaki na mimba, haijulikani atazaa vipi, hali yake nini. Ikawa kila mtu anaomba atazaa lini, atazaa lini, na kulikuwa na mambo mengi hatuwezi kuyazungumza kwa sasa.
Suwaiba alikimbia akaenda kumwambia Abu Lahab, pamezalikana mtoto katika nyumba ya Abdullahi. Ile furaha aliyoipata Abu Lahab, alimwambia nimekuacha huru kutokea sasa. Kwa hiyo bishara ulioniletea, hiyo habari nzuri ulioniletea kuwa mtoto amezaliwa, wewe sasa ni huru, si mtumwa tena. Kwa hivyo kufurahi. Na ukiendelea, Al-Abbas, Abbas pia ni amu ya Mtume. Wakati alipokufa Abu Lahab, alimuota katika usingizi. Alipomuota katika usingizi, anasema alimuona yuko katika hali nzito sana, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kukubali Uislamu na alikuwa na uadui mkubwa na Mtume. Akamuuliza, hali yako vipi? Akamwambia, mimi sina khairi niliyoipata isipokuwa tu nahafifishiwa adhabu kila Jumatatu. Anamueleza katika ndoto, kila Jumatatu, inni yukhaffafu anni kula yaumi al-ithnain, kila siku ya Jumatatu na hafifishiwa adhabu, kwa sababu Mtume alizaliwa hiyo siku ya Jumatatu. Na akasema anapewa maziwa fi nukra. Nukra ni katikati hapa nini, ananyonya namna hii kwa sababu ya ile furaha aliyokuwa nayo. Kwa hivyo alikuwa katika moto na akabashiriwa, na ikawa kila Jumatatu anahafifishiwa adhabu na ikawa anapewa maziwa katika nukra. Hii si Qur'ani wala si, ni ndoto ya Abbas aloiota kumhusu Abu Lahab. Hatuwezi sema ni makosa, hatuwezi sema ni urongo, imepokewa katika kitabu cha Bukhari. Kwa hivyo anaeleza furaha ile nusra aliyoipata ya kupewa maziwa katika nukra na kukhafifishiwa adhabu siku ya Jumatatu ni kwa sababu ya ile furaha aliyoifanya siku moja wakati alipopata habari kuwa Mtume sallam amezaliwa. Tukienda kiakida, tukienda kimambo mengi, hapa ni mambo mengi, watu wamekhalifiana, wamezozana, wamevurugana, lakini tunachosema kieleweke, hiyo si aya wala si hadithi wala sio Mtume alosema. Abbas ndio anayesema alimuota Abu Lahab. Kwa hivyo hapa tunapata mazingatio kutokana na ile bishara. Huyu amemuota. Unaweza ota kitu chochote, hiyo hatuwezi kukanusha. Unaweza ona kitu chochote na mtu anaweza akaona jambo lolote. Unaweza ukamwona mtu motoni kumbe yuko peponi. Unaweza ukamwona mtu peponi kumbe yuko motoni. Unaweza ukaona habari namna yote. Hii ilikuwa ni ndoto Al-Abbas aliota na akamuona Abu Lahab na akaeleza, na imepokelewa na wapokezi wakubwa wa hadithi kama vile Bukhari. Kwa hivyo hiki kisa kiko, tusikiingize katika akida, lakini tuichukulie kama kisa ambacho kilielezwa na huyu Al-Abbas, ndoto alivyoiota, namna alivyozungumza na Abu Lahab na namna walipopata ile namna anavyopata ile takhfifu. Hii ni ndoto, na hapa tuna mafunzo. Bukhari amepokea hadithi nyingi sana na anakubalika kuwa ni mpokezi mzuri. Kwa hivyo hiki kisa kiko, tusiilete kiakida, tuichukulie ni ndoto. Ndoto hatuna lazima ya kuamini ama kukataa. Bora alisema ameota na huyu amepokea aliota, basi tuichukulie namna ile. Mafunzo ni kuwa bishara, kila mtu anapopata mtoto awe atawafikishia wenzake habari, awape bishara kuwa mimi nimepata mtoto. Hili ndio jambo tunajaribu kueleza hapa. Jambo lingine, unapopata mtoto, istihbabu ta'adhin wal iqama inda alwilada, ni muhimu umadhinie mtoto pale pale anapozaliwa na ufanye iqama. Adhana ni pale mtu anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, vile adhana inapoadhiniwa. Mtoto anapozaliwa umshike sikio la kulia uadhini mwanzo mpaka mwisho, alafu ushike sikio la kushoto ufanye iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hiyo ndio iqama. Kwa hivyo kwanza ufanye bishara, mtoto akizaliwa utangaze, watu watangaziane, mtoto amezaliwa nyumba ya fulani. Mama yule ufurahi sana kuwa anapongezwa na watu kwa kubeba mzigo muda mrefu na amefika wakati amezaa. Hilo huwa ni jambo la furaha kwa mama yule alozaa. Watu wanakuja kumpongeza, pongezi, umefanya kazi, umezaa mtoto, ndio huyu tunamuona. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, adhana. Anapozaliwa tu mtoto lazima umuadhinie. Na adhana tunaielewa ni ile wakati watu wanapoitwa katika swala, Allahu akbar, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, njooni katika ibada, njooni. Mtoto anaadhiniwa hii. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, man wulida lahu maulud, yoyote ambaye atazaa mtoto ama atazaliwa mtoto kwake, alafu akaadhini katika sikio lake la kulia na akakimu katika sikio lake la kushoto, lam yadhurruhu ummu subyan. Kuna shaitani ambaye anaitwa Ummu Subyan, huyu udhuru sana watoto wadogo wadogo. Kwa hivyo unapoadhini huwa ni dua umemwombea yule mtoto, na huyu Ummu Subyan, huyu mama ya watoto anaitwa Ummu Subyan, hawezi kumdhuru yule mtoto. Kuna mashetani wanadhuru watoto wadogo wadogo wako, lakini unapoadhini huwa umemkinga na yule jini yule Ummu Subyan, hawezi akamdhuru yule mtoto wako. Kwa hivyo hiyo ndio faida inapatikana pale. Na Mtume salama alifanya alipozaliwa Hassan na Hussein, aliwaadhinia wote na akakimu. Hii inatakiwa pale pale mtoto anapotoka katika tumbo ya mama, mnamwadhinia saa ile ile na mnakimu saa ile ile katika masikio yake, ili jambo la kwanza litakaloingia katika akili yake, katika fahamu yake, iwe ni hilo tamko la kuwa Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Na swala imetajwa katika adhana kuonesha na Mungu pia anataka mfanye ibada, mfanye ibada. Kwa hivyo mfanye ibada. Kwa hivyo inakuwa ni jambo la kwanza, kabla hajasikia miziki, hajasikia kelele ya vitu ovyo ovyo na mashetani na mafujo, awe jambo la kwanza litaingia katika masikio yake ni kule kutajwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ibnul Qayyim, mwanachuoni mkubwa, anasema an yakuna awwalu ma yaqra'u sama al-insan. Hii ni kwa sababu inatakiwa kile kitu kitakachogonga masikio yake ya masikio ya mwanadamu wa kwanza iwe ni nidaul ulwi, ni kuwa anaitwa juu mbinguni na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tamko la kwanza litasikika katika masikio yake, ambalo linakusanya utukufu wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumiliki kila kitu. Iwe ndio jambo la kwanza. Wa shahada, na pia kule kushuhudia shahadu an la ilaha illallah, shahadu anna Muhammadan rasulullah. Iwe ni kama vile Wakristo wanavyofanya kumpatiza mtu. Iwe ndio jambo la kwanza litaingia katika masikio yake, na hiyo shahada, kwa sababu mtu aingie katika Uislamu mpaka aseme ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa hivyo katika adhana inapatikana hiyo. Kwa hivyo ni kama mnamsilimisha yule mtu ama mnamuingiza kalima ili ajue Uislamu ndio amezaliwa na yeye ameingia katika Uislamu kwa hiyo adhana anapofanyiwa. Na pia maana nyingine, baadhi ya wanazuoni wanasema iwe mlingano wa kwanza katika masikio yake iwe ni neno la ashhadu an la ilaha illa ashhadu, nashuhudia Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, na kumshuhudilisha kuwa Uislamu ndio dini ambayo anakuja katika hii dunia kuitekeleza. Kwa hivyo itakuwa mmetanguliza Uislamu katika masikio yake na mumejaribu kuepusha mambo ya kishetani na mambo mengine kuwa ndio yatakuwa ya mwanzo kuingia katika masikio yake. Kwa hivyo watu wafanye bidii, mtu akizaliwa watu wakimbia haraka haraka wamwadhinie. Hii jambo la pili. Jambo la tatu, tahnik. Tahnik ni mtoto anapozaliwa uchukue tende uitafune mpaka iwe majimaji, alafu utoe yale mate yako yale majimaji yale, uingize kidole chako katika mdomo wa yule mtoto, uoshe ule mdomo wake kwa hiyo hiyo tende, kwa sababu ina sukari sukari, uoshe, usugue kila mahala pole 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 mpaka mdomo wote uenee ile mate yako na ile utamu wa ile tende. Una tende, tafuta asali, tia mdomoni, changanya na mate yako kidogo, nini, ukoroge vizuri, utoe, umsugue yule mtoto katika mdomo wake. Hii inaitwa tahnik. Wewe huwezi, pengine ni mzazi unaogopa mtoto ni mdogo sana, tafuta mtu na utafute mtu ambaye yeye unamjua ni mchaji Mungu. Ndio tunaambiwa ukitaka kufanya tahnik, tafuta mtu ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu. Huenda tabia ile ya yeye kumuogopa Mwenyezi Mungu, mtoto yule naye akapata ile tabia ya kuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utaosha mdomo wake kwa kuingiza ile asali ambayo ni nyevunyevu, maji maji, usugue mdomo, uoshe. Na pia kuna maradhi wakati mwingine watoto hupata wanapozaliwa, midomo yao humea vitu kama meno vile, hutokea vitu vitu. Unaposugua huwa unamkinga na maradhi kama yale. Ya pili, unayafanya yale mashavu yake anakuwa na nguvu, hata akianza kunyonya huwa ananyonya akiwa na nguvu za kunyonya, kwa sababu umeshatia taharuk, umeharakisha, umefanya kidogo kuzishtua shtua zile. Ametoka katika tumbo ya mama, tunaelewa tumbo ya mama namna ilivyo, yuko nje sasa, anakabiliana na mambo tofauti. Kwa hivyo msugue ule mdomo wake, na hiyo inaitwa tahnik. Kwa hivyo mwanzo tangazia watu umepata mtoto.
Ya pili adhana katika masikio na katika ikama katika sikio la kushoto, alafu aoshe mdomo wake kwa hiyo asali ama kitu chochote chenye sukari sukari, umsugue nayo katika mdomo wote, ili apate wepesi wa kunyonya matiti, mdomo upate nguvu, umepata mazoezi. Na pia kuna mambo hutokea katika midomo, watu wengine husema meno ya watoto ni vitu kama hivi, huwa umemkinga na vitu kama hivi. Ndio wanasema hikma takwia adhulatil fam. Hikma ya kufanya tahnik ni kuzitia nguvu zile nyama zile za mdomo biharakati lisan, ili ulimi wake uwe mwepesi kutembea katika ule mdomo, ma'al hank ma'al fakain. Hiyo. Kwa hivyo unapofanya kitu kama hicho huwa inapatikana kitu kama hii. Ndio wanazuoni wanakuambia kwanza hikma ya afya ya kiafya. Ya pili hikma, mtoto yule hupata nguvu mdomo wake na umkinga na maradhi mengine. Kwa hivyo hiyo ndio tahnik ambayo Mtume swalla sallam alifanya, pia aliwafanyia. Kuna huyu bwana akiitwa Abu Musa. Abu Musa alipata mtoto akaja naye kwa Mtume, akampa yule mtoto. Mtume akaanza, una tende karibu? Akasema ninayo. Akaambia nipe. Akachukua ile tende akaitafuna, akaitoa, akamuosha mtoto mdomo na ile tende, alafu akamuombea mtoto yule baraka, awe mtoto mzuri, awe ni mtoto ambaye amepata bahati ya kufanyiwa tahnik na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu akamchukua yule mtoto akamrudishia. Ndio naambiwa unapotaka kufanya tahnik, tafuta mtu mzuri mwenye ibada, mtu asiokuwa na tabia ya uchafu, ya ulevi na vitu kama hivi. Mtoto akipata mtu mzuri akimfanyia tahnik, huenda akafuata tabia ya yule mtu. Jambo la nne, mtoto kunyolewa nyele. Anasema mtoto anapotoka katika tumbo ya mama, zile nyele zilizokuwa katika tumbo ya mama yake huwa tofauti na nyele ambazo zitaota wakati huko nje katika hii dunia. Huwa ni dhaifu, huwa ni nyonge, huwa na mambo ambayo tunaelewa mtu anapotoka katika tumbo huwa na vitu ambavyo ni weak, dhaifu. Akiendelea kuwa nazo, ule unyonge na ule udhaifu wa zile nyele alizokuwa nazo katika tumbo bado itaendelea kunyonya ile damu yake na pia kumtia unyonge katika mwili. Kwa hivyo anyolewe haswa siku ya saba. Siku ya saba mitume wengi wamenyolewa hiyo siku ya saba. Kwa hivyo anyolewe hiyo siku ya saba. Kwa nini anyolewe? Hikma katika kumnyoa mtoto nyele katika hizo siku za mwanzo mwanzo sana, takwiyatul lahu, inampa mtoto yule kuwa na nguvu. Haswa nyele mtu akiwa nazo nyingi, huwa nyele zinahitaji damu, zinahitaji vitu vingi katika mwili ili nyele zile zikue. Kuna vitamini zinahitajika ili nyele zipate kukua. Unapomnyoa huwa unapunguza ile madini yaliyo katika mwili wake kutumika. Kwa hivyo inakuwa ile madini badala ya kutoka kuishughulikia nyele zinabaki kushughulikia hali yake nyingine. Kwa hivyo inakuwa ni hikma ya kiafya. Anasema na pia unapomnyoa nyele, macho yake haya hupata nguvu ya kuona kwa haraka. Mtoto anaponyolewa nyele, macho yake huwa yanakuwa rahisi kuona. Albasar washam wasam. Inakuwa mtoto unapomnyoa nyele akiwa ni mdogo, macho yake ataona haraka na masikio yake atasikia haraka, na kunusa pua, harufu yake pia atakuwa haraka ananusa, kwa sababu ile mada zinazotumika juu ya nywele zitakuwa hazipo. Itakuwa zile mada zinarudi katika mwili, zinamsaidia macho kuona kwa urahisi, zinamsaidia masikio kuona, masikio kusikia kwa urahisi, na zinamsaidia yule mtoto yani kuwa na afya nzuri. Kwa hivyo nyele haihitajiki katika mwili wa mwanadamu. Nyele katika kichwa ni kufyonza tu ile madini muhimu ambayo imepatikana katika mwili wake. Kwa hivyo unapomnyoa akiwa mdogo, umezuia yale madini kutoka kwenda kushughulikia nywele, inashughulika na mambo mengine. Macho yataona haraka, yatakuwa na nguvu, masikio yatasikia haraka, yatakuwa na nguvu, hata pua harufu itakuwa haraka yeye kunyonya. Yatapata nguvu na itakuwa ni uzuri, itamsaidia kuliko kuacha nywele ziendelee kukua. Zinahitaji vitamin, zinahitaji vitu vingi ambavyo ni madini ambayo ni muhimu imsaidie mtoto katika viungo vingine akiwa bado ni mdogo. Hiyo ni hikma ya kwanza. Hikma ya pili, Unaponyoa mtoto, zile nyele uzipime. Kuzipima ni kushika zile nyele katika mkono namna hii. Ukizishika hivi ukaona ni kiwango gani, alafu ukachukua fedha ukatoa sadaka kuwapa wale maskini, wale wanyonge. Ikawa unapotoa sadaka, umtolee yule mtoto wako sadaka, inakuwa umemsafisha yule mtoto na machafu mengi na mambo mengi. Pengine katika tumbo ya mama amepitia mambo mengi, mama pengine amekula vitu ambavyo si halali, imesaidia kumsimamisha yule mtoto katika tumbo. Kwa hivyo unapomtolea sadaka, wewe unamsafisha na mambo madogo madogo ambayo pengine wewe hujui. Unatoa, unawapa maskini. Sadaka kila mara huwa ni ya kumsafisha mtu na machafu. Ndio tunaambiwa mwezi wa Ramadhani unapofunga kuna zakatul fitr. Anasema tuhuratun liswaim wa tu'matun limasakin, huwa inamtakasa mtu ile saumu yake na yale machafu ambayo alipitia bila yeye mwenyewe kujua, na pia inakuwa ni chakula cha kuwasaidia maskini, unapata thawabu kuwalisha maskini. Kwa hivyo hapo naambiwa zile nyele zipime. Kuna khilafu, watu hawaelewi tutapima nyele vipi, tutaziweka kwa ratili, tutazishika kwa mkono, lakini ni kukisia. Leo tukifata habari ya fedha, leo fedha hata hatuna, dhahabu hata hatujui ziko wapi. Wengine hata maisha yetu hatujaona fedha zinakaa vipi wala nini, lakini makusudio hapa ni sadaka. Toa sadaka. Je, ukishika pesa hivi pengine zitakuwa ni ndogo sana, shilingi 2-3, lakini utakisia. Lao zingekuwa ni fedha, zingekuwa ni kiasi gani? Pengine 1000, 2000, uzichukue, utizame majirani wale maskini, useme ninatoa hii sadaka kwa mtoto wangu ambaye nimemnyoa nyele siku ya leo. Inakuwa ni sadaka umetoa kuwapa wale maskini. Kwa hivyo mtoto anapozaliwa, jambo la kwanza ufanye bishara, kuwaeleza watu. Jambo la pili ufanye adhana, umwadhinie katika masikio ya kulia, ya kiume, ukimu. Jambo la tatu umfanyie tahnik, utafute mtu mwema ama wewe mwenyewe umfanyie. Hata mkeo anaweza akamfanyia, mtu yoyote, hata mama Muislamu mzuri anaweza akafanya ile tahnik, afanyiwe. Jambo la nne anyolewe. Akishanyolewa ile nywele, utachukua uzani wa ile nywele. Kama ni dhahabu ukizishika hivi inaweza kuwa pengine 2000, 3000. Ikiwa ni nywele ukizishika ukapima ukaona hizi zinafaa nitoe kiasi fulani, una haki, kwa sababu hakuna kiwango maalum kilichowekwa wala hakuna namna ambayo iko. Muhimu ni sadaka utoe, kutoa kwa sababu umemnyoa yule mtoto nywele na hizo nywele umezihisi nitatoa kiwango fulani. Hapa maelezo pengine mashekhe wakubwa wanaweza wakaeleza zaidi, lakini hapo ni sadaka utatoa baada ya kumnyoa mtoto nywele, na ukifata katika hadithi uzipime zile nywele ni kiasi gani na utatoa sadaka kiasi gani. Hapo ni wewe mwenyewe na Mungu wako na imani yako na ule uwezo wako utoe sadaka. Hizi sadaka itamsafisha yule mtoto, kama tulivyosema wakati wa Ramadhani, tuhratul lisaim, inamtakasa, na hii itakuwa ni tuhra li almaulud, itakuwa ni tahara kwa yule alozalikana. Pengine kuna mambo machafu madogo shetani amempitia, amemfuzia vile, ama pengine jambo lolote, kuna jambo limepitika ambalo wewe hulijui. Kwa hivyo unapotoa sadaka unamsafisha yule mtoto aingie katika huu ulimwengu akiwa ni msafi kabisa. Kama kulikuwa na kasoro, kwanza mmemwombea dua wakati wa tahnik, kwanza mmemwadhinia, mmemsikilizisha kalima ya shahada. Ya pili mmemfanyia tahnik. Baada ya tahnik mmemwombea dua, Mungu amfanye awe mtoto mzuri. Ya nne mwisho mmetoa na sadaka, mmemfanyia mambo mazito ambayo Uislamu inasema mtoto anapozaliwa afanyiwe mambo haya. Kwa hivyo insha Allah nadhani hapa tumeelewa. Adhana ni lazima kwa sababu ya shahada mnamtamkia katika masikio, ndio tamko la kwanza asikia anapokuja katika ulimwengu. Ya pili mumfanyie tahnik. Tahnik ni kumsafisha ule awe na nguvu, namna ya kunyonya na kumkinga na maradhi. Ya tatu mumfanyie tahnik, mumfanyie hiyo kumnyoa na nywele, kumnyoa nywele na mumfanyie na sadaka. Kwa hivyo itakuwa mmefanya mambo yote ambayo mtoto anatakiwa afanyiwe pale anapozaliwa. Na ikiwa unampenda mtoto wako kweli, haya mambo lazima uhakikishe umeyafanya. Mkeo akiwa na mimba, tafuta shekh, muulize mtoto akizaliwa ni mambo yapi anafaa mimi kumfanyia mtoto wangu.
Atakwambia kwanza, eleza watu kuwa umezaa mtoto, watu waje wampongeze mama yule kwa kuzaa. Ya pili, muadhinie apate tamko la shahada. Ya tatu, mfanyie tahnik apate dua nzuri na yule aliyomfanyia tahnik. Ya nne, mnyoe nyele, utoe sadaka katika zile nyele uliotoa, ili mtoto wako awe amesafishika na kila kitu, amepata shahada, amepata dua, amepata na sadaka umemtolea. Atakuwa ni mtoto insha Allah, Mungu akipenda, amekamilisha yale ambayo ameamrishwa afanyiwe na mzazi wake. Kwa haya insha Allah, Mwenyezi Mungu atie tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.